Eid ya mwaka huu imekuwa pambe sana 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 sana, yaani mastaa wamechangamka na wameweza kuchangamsha, mambo yamekuwa mazuri sana. So right now nakuletea wale mastaa ambao mwanzo haukuwaona na jinsi gani ambavyo wamependeza sana na magauni yao ya Eid. Basi nikukaribishe, mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Hope umeshafunga mkanda kuwa pamoja na mimi hapa mwanzo hadi mwisho wa video hii hapa, maana tayari tumeanza na mama na mwana, na hivi ndivyo ambavyo wameweza kusherekea sikukuu hizi hapa za Eid 2026. Bado tupo kwenye Eid mosi, najua leo ni Eid pili, lakini bado tunaangalia mambo ya Eid mosi. So Paula alipendeza sana, abaya classic, lakini pia na mama yake pia na Amara wao walinoga balaa. Right now sasa hivi tuko na mwanadada star wa Bongo, huyu ni Zuchu na yeye pia alikuwa na abaya fulani hivi classic, makeup amazing. Yani Zuchu hii hapa Eid imekuwa slow slow kwake, yani hajataka mambo yale ya shengesha nyingi sana. Ameweza kuweka makeup safi tu, amevaa na abaya lake classic, mambo ya dhahabu hayajampita, basi mambo hayo mazuri kabisa, akiwa sambamba na mama yake Bi Khadija Omar Kopa. Mambo mazuri jamani. Ila bwana Zuchu ametulia sasa hivi. Zuchu hana papara jamani, kuna kitu. Anyway, sasa hivi sasa tunamwangalia mwanadada mfanyabiashara huyu aitwaye Niffer, na yeye pia this Eid alisema msinitanie mambo ya fashion mimi nayajua na ninajipanga kupendeza sana na abaya langu la Eid, na hivi ndivyo ambavyo ilikuwa. Hakika Niffer alipendeza sana. Kwanza choice of color imekuwa nzuri kwa upande wake, yani hii rangi imecompliment muonekano wake vizuri sana. Yani ameweza kufanya mambo mazuri this time kwenye upande wa kupendeza, yani muonekano fulani hivi classy, clean and amazing. Najua hata na yeye pia alisema sasa hivi yupo kwenye soft girl era, kwa hiyo tumvumilie jamani na softness zake. Ai, mashallah kabisa, umependeza sana Niffer, amazing. Kila siku sasa uwe unavaa hivi, stara inakupendeza sana Niffer jamani. Aya, enjoy clip chache chache ambazo Niffer ameweza kushare kwenye mitandao ya kijamii na jinsi ambavyo Eid yake imekuwa nzuri na aliweza kusherehekea Eid akiwa na kina Paula na Kajala. Wow. Mina Ali ndiye mlimbwende ambaye anafuatia kwa sasa hivi. Jamani, you know mambo ya fashion, Mina yeye ni mkali wa hizi kazi, mkali wa mavazi ya stara, mkali wa mavazi tofauti tofauti jamani. Na this time kwenye Eid, huu ndio ulikuwa muonekano wake. Mambo ya bubu style safi sana, amazing, kitambaa kilikuwa clean safi sana, yani hata picha hazijatenda haki kwa sababu kuna video tuliziona za hii hapa nguo, basi ni nguo fulani hivi very quality, very classic sana. Kwa hivyo basi huyo ndio Mina Ali, mlimbwende mrembo, makeup simple lakini mambo yamekuwa mazuri, akichanganya na hina ya Eid basi raha sana. Na hapa tunaye our very own Miss Grand Tanzania. Huyu bwana anapenda sana mambo ya urembo na fashion. Hili ni abaya na hisi la 54 jamani, tangu Ramadhani ianze na Kwaresma inaendelea. Beatrice anapenda sana mambo ya urembo na maabaya haya anayajulia na anayapatia pengine kuliko hata Waislamu wenyewe. Anyway, sisi tunakupongeza sana Beatrice kwa sababu wewe ni mkali wa haya mambo, umependeza sana. Na this time tena tunaye hapa mwanadada mrembo huyu. Huyu ni Happy Ruta, makeup artist mkali sana ambaye ameweza kuwapamba watu wawili kwenye Eid na wamependeza wote. Ameweza kumtengeneza Nana Dolls, ameweza kumtengeneza Karen Simba. Basi ukiwaona makeup zao ujue kabisa zimetoka kwa Happy. Na huu ndio mwonekano wake wa Eid.
Haya, amazing jamani, tunaye hapa A-list wa kwenda kabisa, mzuri mwenyewe, yuko simple mwenyewe. Huyu ni Irene Uwoya, na hivi ndivyo alivyo spend Idi yake akiwa na marafiki wa karibu, lakini pia pilau la Eid lililiwa hotelini, hakuwa nyumbani huyu. Na hili ndio abaya lake la Eid, maresh kabisa, amazing sana. Na Sishkiki sikamatiki, huu ndio ulikuwa muonekano wake kuelekea Eid, muonekano fulani hivi unique sana, na haya mavazi yote yeye ndiye ambaye ni designer na anayauza kwenye maduka yake, so go and support Sishkiki. Haya, na mambo ya fashion yanaendelea, na hapa hivi tunaye bibi harusi mpya mjini. Huyu ni Dayna Nyange, na hivi ndivyo ambavyo anajikumbushia kuendelea kucelebrate mambo ya Eid, kwa sababu sidhani kama huko nje anapokaa kuna haya mambo, lakini yeye ameungana na rafiki zake Mina Ali, Frida Amani na kuenda kusherehekea Eid kwa pamoja. Amazing, abaya safi, classic zuri sana. Haya, mwanadada Zainat na yeye huyu ni mdada ambaye anapenda sana masuala ya fashion, na huu ndio muonekano wake kwenye Eid. Muonekano safi kabisa, gold x blue. Jamani, muonekano amazing, amependeza, nywele safi, makeup safi, yani raha sana. Haya, tukiendelea this time kwa Jasinta Makwabe, huyu naye ni miongoni mwa watu ambao huwa wanajaribu mambo mengi ya fashion. Yani na yeye pia ni mtu ambaye tunamhesabu hana mipaka kwenye masuala ya fashion. Yeye ni Mkristu lakini pia aliamua kujistyle na abaya lake simple la maroon, akiwaonyesha kwamba anaungana na nyinyi kwenye celebration za Eid. Kwa hivyo Eid 2026 kwake imekuwa hivyo, imekuwa simple, imekuwa murua kabisa, na huu ndio muonekano wake na muondoko ameuzingatia kabisa. Ehe, mambo ya mapozi hayo, amazing sana. Huyo ni Jasinta Makwabe. Na tunaelekea ukingoni tukimalizia malizia, huyu ni Sara B na huu ndio muonekano wake simple classic sana wa Eid. Hakika kwenye mionekano ya Eid bwana, huu mimi ni muonekano wangu best kwa kweli. Amependeza excellent sana, yani hakuwa na mambo mengi lakini ame 8. Haya, sasa hivi sasa tunaye Rose Manfere. Huyu naye ni miongoni mwa wanawake ambao anapenda kujishirikisha na kila style za fashion. Mambo ya fashion yamelala hapa na masuala ya Eid pia akasema siwezi kucheza mbali, lazima niwe sambamba na wenzangu wote wanao celebrate Eid. Mambo ya white and gold ndio mambo ambayo aliamua kuja nayo, abaya zuri, classic maresh, unique kabisa. Huo ndio muonekano wake wa Eid, mambo mazuri kabisa. Natumaini umeenjoy na unaweza kucomment hapo umependa muonekano wa nani?